Yes sir. Niko ndani ya studio ya CHRIS TV. My name is MC Msabah, the best MC in town. Bas, fanyeni subscribe, like, share, comments ili mzidi kupata vipindi kutokea kwenye CHRIS TV. Baba, kwenye mapenzi nachukiaga kunisaliti.
Usaliti.
Yeah.
Na kingine?
Kingine na ile tu kuniomba pesa ile sipendagi kabisa.
Kwa mara nyingine tena tumepata nafasi nzuri tu ya kupiga story mbili tatu na huyu MC ambaye anaumiza sana kwenye game ya Remgel Favor, na sio mwingine MC Msabah. Leo nipo naye kwenye CHRIS TV. MC Msabah, karibu sana kwenye CHRIS TV. Inakuaje brother? Karibu sana bro. Umewaka sana, umependeza. Naona mara mwisho kwenda gym ni lini?
Mara mwisho leo asubuhi.
Leo asubuhi.
Yeah.
Kwani tunaenda huko?
Si ndio hivyo? Tunajenga mwili yani.
Yes.
Yeah.
Sababu mbili ambazo zinaweza kumsababisha MC Msabah, mtu tumsalimie mtaani asitujibu. Ni nini na nini?
Hapana, siwezi kufanya hivyo.
Watu wanasema kwamba Msabah anajiona sana, akitusalimia wana fulani hivi, mara nyingi anatupitia, anatukaushia. Haujawahi kusikia mtu anazungumza anatoa comment?
Hapana kabisa. Haijawahi kutokea hicho kitu.
Kwa nini?
Na mimi najishusha kwa kila mtu, mtu mkubwa au mdogo, mimi najishusha sana kabisa kwake.
Okay.
Yeah.
Uliwahi kugundua ni kwa nini unajishusha hivyo?
Sababu najishusha kwa sababu niko katika umma wa Kiislamu na inatulazimisha sisi kila mtu ajishushe kwa mdogo au kwa mkubwa yani. Yeah.
Okay, mimi nina maswali kama 10 hivi ambayo nimeandaa kwa ajili yako siku ya leo. Lakini naomba tu nichagulie option, nianze na swali la ngapi?
Lolote tu.
Naomba wewe mwenyewe nichagulie, anza na swali la ngapi?
Basi anza 9.
Anza na 9.
Yeah.
Okay, swali la 9 linasema toka mwanzo wa mwaka huu wa 2023 nataka unitajie kitu ambacho kilikuumiza, ambacho kilikukera sana, kikakubomba mpaka ukafikia hatua ya kulia, kikakununua machozi kabisa.
Yeah, kila mtu anafahamu nilifunga pingu za maisha na mke wangu, afu baada ya mwezi mmoja kafariki.
Kafariki.
Yeah.
Unaweza upate ujasiri wa kuzungumza hichi, hii inaweza kuwa ni faida kwa wale ambao hawakujua chanzo cha kifo cha mke wako. Kwa ufupi tu naomba tupate kama ili story kabisa kabisa kadogo.
Yeah. Aliumwa tu, aliumwa takriban kama miezi nini, wiki mbili tu, wiki tatu. Afu nyuma njoo Mungu akamuita kabisa. Mungu akampenda zaidi ya sisi kuliko kumpenda.
Hichi kitu kilikuumiza kiasi gani?
Kiniumiza kabisa hadi hivi ingaliki na maumivu kabisa. Yeah.
Unaona ni kitu gani ambacho kinaweza kusababisha mpaka kikaondoa hayo maumivu ndani mwako?
Ni sala tu. Yeah.
Asante sana. Karibu sana kwenye CHRIS TV.
Asante sana bro.
Unajisikiaje kwa hapa siku leo?
Nafurahi sana kabisa yani. Yeah.
Mara nyingi sana asubuhi ukiamka, ni vitu gani ambavyo unapenda kuvifanya?
Cha kwanza nikiamka nikitoa tu nikitoa nimeamka hivi. Nikitoa cha kwanza nasemaga ni alhamdulillah. Alafu naamka na tawadha naenda kusali msikitini.
Hivi ilikuweje mpaka ukapewa nafasi ya kuwa presenter kwenye Shima FM?
Sio kusema eti ni ujanja. Wanajua kazi zangu ninazozifanya hapa mjini na zinawafikia kabisa. Yeah.
Okay, hivi majina yako kamili nani?
Naitwa Nimenya Msabah. Yeah.
Okay, nataka tuanzie hapo hapo kwenye kazi yako ya MC, si ndio? Nataka nifahamu kutoka kwako. Safari ya wewe kuwa MC ilianzia wapi?
Ilianzia, ilikuwa ni siku moja tuko na show, alafu MC alikuwa ni Blaze. Yeah, big up sana bro, njoo nilifanya mimi ni hivi sasa. Naitwa MC Msabah sababu ya Blaze, Blaze wengi wanafahamu sana. Kwa hiyo nilikuwa tumeandaa show, alafu ilikuwa ni MC akawa ameruka mara moja nyumbani, kwa ilikuwa ni Mgara. Sasa ikabidi achelewe. Sasa ikabidi mimi aje kuita tu mtu fulani aje imbe kwa stage tu, kumuita tu fulani aje. Ikabidi tu hiyo siku nichukue microphone nikamuita mtu wewe njoo imbe. Ikabidi ase ilikuwa ni show ya Uncle Crazy nakumbuka. Kwa ni kundi letu tumemleta Uncle Crazy kwa hilo tamasha, akaja. Fika pale nikasema acha niwe tu MC kwa siku ya leo. Nikaimba tarabu moja ilikuwa ni Rangu Rohoni. Nikaimba watu wakafurahia wakanitunza sana. Bro unaweza, unaweza. Ndio ikaanzia chanzo.
Safari yako ikaanzia hapo kwenye show.
Yeah.
Sasa hivi kwanza pia kwenye hivi na kwenye harusi hiyo tunakuona una perform pale. Na hii ilisababishwa na nini?
Harusi. Kwanza kwenye harusi UMC inapaswa kwanza unajua kama lugha basi hata tatu. Sawa, Kirundi, Kiswahili, Kiingereza, Kifaransa. Na ukienda mwale Warundi unaongea Kirundi. Ndio maana wengi wasema tumtaka MC Msabah. Kwa jiko baadhi ya hawa ni Waswahili, baadhi ni Warundi. Labda utachanganya lugha zote pale. Yeah.
Safi, nice. Basi mimi nataka nifahamu Harusi au sherehe za aina gani ambazo tukimwalika MC Msabah yeye hawezi kabisa kutushiriki na hawezi kukubali kabisa?
Mihadhara.
Mihadhara.
Yeah.
Why, kwa nini?
Ile siwezi kabisa yani. Imeshanishinda kabisa. Yeah.
Ukialikwa kuwa MC kwenye harusi au kwenye sherehe, vitu gani ambavyo unahakikisha kwanza viwe sawa mpaka ndio unakubali kuwa MC?
Kwanza mpatano mimi na yeye kwanza. Yeah. Malipo kwanza mimi na yeye kwanza malipo ni hivi na hivi sawa. Tukishalipana vizuri afu naenda kujiandaa sasa mimi.
Akiwa ni ndugu yako au akiwa ni mwana, umemhurumia sana, anataka tulie kwenye ngapi?
Bwana hiyo ni siri yangu baba. Hiyo ni siri kabisa. Kwa ajili naweza kusema ndugu yangu naweza kumwomba 100, alafu mtu baki nikamwomba 150, akasema kwani mimi sio ndugu yako? Na kuna mtu ambaye nilikuwa naongea kwenye simu sasa hivi, na nataka niwe MC katika sherehe yake ya marriage. Sasa ananiambia bana, tufanye kama undugu. Tusifanye kama kazi, tufanye kama undugu. Sio alafu nikitangaza kwenye mic za CHRIS TV.
Lakini harusi yako au sherehe yako ya gharama ambayo uliwahi kuifanya ambayo hakuna mtu ambaye shakazidi pale, ilikuwa ni ngapi?
Yeye nimeshafanya mimi. Kama MC au yeye nimeshaandaa mimi.
Na kama umealikwa kuwa kama MC.
Yeah. Ilikuwa ni 250.
250.
Yeah.
Hakuna mashazidi hapo.
Hamna.
Okay, mara nyingi sana ushauri wako unakuwa ni upi kwa wale wa underground ambao sasa hivi ndio wanaingia kwenye game?
Kwanza wafanye bidii ya kazi ambayo wanayoingia sasa. Na uipende hiyo kazi ambayo umeenda kuingia yemo. Usifanye kitu kwa kusema eti nimefanya nifanye tu nijulikane fulani fulani, nijulikane kama Dula, nijulikane kama nani MC. Hapana. Ipende kwanza ile kazi. Alafu uisamanishe. Hapo kabisa utatoboa. Yeah.
Ustar au usanii au uimbaji au utungaji wa RV Sense, mara nyingi sana ushauri wako unakuwa ni upi kwake?
Kwake ni mtu wangu wa karibu sana. Yeye anajua kuanzia tunaanzia ngoma yake ilikuwa ni ngoma moja hivi sikumbuki, lakini kwamba kama hatua zako tatu kwake ni moja. Nilikuwa naambia RV komaza hapa hapa. Hapa tunaenda kabisa tunapotoboa. Na mara nyingi nilikuwa namwalika kwenye show za night, lakini sasa kazi zake zinambana sana.
Ni kitu gani ambacho unavichukia sana kwenye mapenzi?
Mapenzi. Baba, kwenye mapenzi nachukiaga kunisaliti.
Usaliti.
Yeah.
Na kingine?
Kingine. Na ile tu kuniomba pesa ile sipendagi kabisa.
Okay, Msabah ni mtu wa aina gani?
Msabah ni mtu mzuri sana, mtu simba kabisa yani. Yeah. Naweza kusema tu hivyo.
Ni tabia gani ambazo katika tabia zako zote ambazo uko nazo, ni tabia gani ambazo hautamani kabisa mtoto wako aje kuzirisi kutoka kwako?
Tabia ambayo niko nayo mimi, mtoto azaa kalisi.
Hata yani haupendi mtoto wako aje kurisi kutoka kwako?
Mbona tabia zangu zote ni nzuri tu mimi zangu. Mimi nataka azilisi zote tu, azilisi tu kabisa.
Nakuelewa brother.
Yeah.
Asante sana. Basi mimi na challenge hapa, kuna maswali kama manne hivi ambayo mimi nitakuuliza, lakini utakuwa na ofa ya kujibu baada ya sekunde moja. Right? Uko tayari?
Yeah, niko tayari.
Tuanze. Okay, basi mimi natamani fahamu nini kabisa unakipenda kukifanya asubuhi ukiamka?
Kusali.
Mtu wa mwisho kabisa kumblock kwenye WhatsApp, kwenye simu yako alikuwa nani?
Ex wangu.
Kwa nini ulimblock?
Nilimblock kwa sababu alinicheat.
Nini kirefu cha MC?
Kirefu cha MC, Man of Celebration.
Umevaa nguo ya rangi gani?
Njano.
Na umevaa brand kwenye mkono gani?
Wa kushoto.
Kifungua simu yako nitakutana wallpaper ya picha na
ya marehemu mke wangu.
Ni kitu gani ambacho hatukijui kutoka kwako?
Hisia zangu.
Eh?
Hisia.
Hisia zako.
Eh.
Ulisema MC, ulisema kirefu cha MC ni nini?
Man of Celebration.
Maana yake nini?
Kwa Kiswahili. Yes, kwa Kiswahili si kitanichanganya kidogo, lakini kwa Kiswahili sijui gani anafurahisha sherehe, sijui kabisa, sijui kabisa kwa Kiswahili siwezi kwa urefu. Man of Celebration. Hiyo sekunde nimeshalipita tu basi.
Tunasema asante na heshima ziende kwako wewe tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yetu inasomekana Chris alafu na kuna TV mwishoni, si ndio? Leo nilikuwa pamoja na MC Msabah, yeah? Yes, the best. Yes, huyu ni mmoja kati ya MC ambao wanaumiza sana katika industry. Yes, right now big sure una subscribe kwenye YouTube channel yetu na una comment na una like. Asante sana. Baki pamoja nasi. Thank you.